Mara nyingi sisi tuna kikao chetu cha miundombinu, wao wakipata fedha hawa tunaingia mule kwanza, wanatuonyesha kwamba wanataka kufungua barabara zipi, na watu ambao huwa wana mvutano mkubwa ndio waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo ukishafanya kile kikao cha miundombinu na wakishaonyesha wanataka kwenda wapi na wapi na hela walizonazo, huwa tunapunguza kelele zote. Niwaombe sana na nyinyi mkafanye vikao vya namna hiyo ili kupunguza kelele za mvutano mvutano kwamba kila mheshimiwa diwani anataka barabara iende kwake. Mamlaka ya hali ya hewa ilitoa utabiri, inaitwa TMA, kwamba kuanzia mwezi huu kunaweza kuwa na mvua kubwa, mvua ambazo zitakwenda juu ya wastani, mvua za El Nino. Na sisi katika wilaya yetu, lakini katika mkoa pia, tumeandaa ule mpango wa maafa, na nyinyi wote humu haswa haswa wale mameneja wa wilaya ni wajumbe kwenye ile kamati ya wataalamu. Katika ule mpango kuna shughuli ambazo zinatakiwa zifanyike kabla ya maafa, lakini kuna shughuli ambazo zinatakiwa kufanyika wakati wa maafa, na kuna shughuli ambazo zinatakiwa kufanyika baada ya maafa. Na sekta yenu hii ni sekta muhimu sana. Sasa tukahakikishe katika ile mipango yetu tunaisimamia vizuri. Maeneo yale ambayo tunatakiwa tuyaweke vizuri sasa hivi, kuzibua mitaro, kuweka makaravati kabla ya athari kubwa hazijatokea, tuhakikishe tunayasimamia vizuri ili mvua zitakapokuja tusiwe na madhara makubwa, kusitokee maafa makubwa. Na sisi tulioko humu wote nadhani tuna jukumu hilo la kuhakikisha barabara zote za vijijini zile lakini zimekaa vizuri ili kusiweze kutokea maafa makubwa. Lakini pia tujiandae endapo yatatokea maafa, wakati wa maafa, kuhakikisha tunatumia vizuri elimu zetu kuokoa kusije kukatokea na maafa makubwa. Niwaombe tu vikao hivi vitusaidie sisi kuendelea kuwa wabunifu katika kazi zetu, lakini tuendelee kuwa wazalendo. Uzalendo ni pamoja na kuhakikisha kwamba unatekeleza zile taratibu zako za kazi vizuri, na kama mtu asimamii majukumu yake vizuri, utaona tu kunakuwa na kelele nyingi. Kwa hiyo mimi naridhika kabisa na timu yangu iliyo hapa Karatu inavyochapa kazi. Mimi niwaombe mkachape kazi vizuri. Mmepewa jukumu kubwa. Kwa hiyo utaona kwamba ni jinsi gani mji wetu huu unapokea watalii wengi tu. Kuimarisha miundombinu ya barabara hapa